Dozen Selection.
Sister Wolper, Dozen Selection tumekuja kwanza, tumekuwa surprised yani kuona kwamba kuna mzigo wa maana kichizi yani.
Yes. Okay.
Okay, niambie hii Sabasaba unajisikiaje kuwa yani tuseme kufanya collab na Zamaradi na kuleta mzigo wako sehemu kama hii na nini? Ni platform ambayo imekuwa ni mpya kidogo.
Okay, mi najisikia poa kwa sababu tayari ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, natamani siku, lakini sasa nikasema nitafanyaje mwenyewe? Sina nguvu, yani sina nguvu, na nguvu, lakini sometimes unajua kuna vitu hujawahi kufanya. Unajaribu. Kiukweli nilikuwa nimeshaongea, kuna kampuni moja nilikuwa nimeshaongea nayo ambayo imagine mimi nisingepeleka product zangu, ila nilikuwa nataka, nimeomba niwepo kwenye siku 10. Wakaongea na mimi tukasign contract, wakawa wataka wanilipe. Umeelewa? Sasa ilipotokea Zamaradi, yo, niliwaambia wale watu nisameheni kwa sababu ni marafiki zangu hawakuweza kunipiga sijui penalty sijui ya kwamba sijui no, nilirudisha tu hela na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natamani kuja kupata experience, alafu nijue mimi mwakani naingia vipi. Kwa hiyo alivyofanya mwenzangu nikasema I have to do that. Umeelewa? Kwa hiyo nimefanya mimi kwa moyo mmoja, nimefanya bila kujali wala kujua kama nitapata nini. Umeelewa? Sio mchezo mtu una ofisi yako ujue, umeacha ofisi yako ambao kila siku una uhakika, lakini umekuja sehemu ambayo hujui na una uhakika kama utapata. So ni kitu ambacho ni guts ambayo sio kila mtu yuko nayo. So mimi naamini katika Zamaradi kwa sababu ni pia ni mtu ambaye anani-inspire kwa vitu vingi anavyovifanya. Yeah.
Biashara vitenge kwa upande wako mbali na Sabasaba inaendaje?
Biashara yangu ni nzuri. Namshukuru Mungu sana sana, ni nzuri. Mbali na nzuri, najua testi. Kwa hiyo sijawahi kukaa na kitenge, yani kukaa nacho kwenye swala la kuvaa. Yani swala la kitu kinachohusiana na nguo. Akijawahi kunikalia dukani kwa sababu tayari ni ile ni passion yangu. Yani kitu ambacho napenda ni kitu ambacho naweza. Unajua unaweza ukapenda kitu afu huwezi. Ila mimi naweza kwenye nguo. Kwa hiyo kwenye vitenge kiukweli nimeshangaa.
Last time tulifanya interview na Dozen Selection ulisema una branch Arusha na uko soon kumove kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Plan iliishia hapo?
Haikuisha plani, ila nilichokuwa nataka kukifanya mwanzo nilikosea. Nilikuwa nataka kuwa na branch kubwa na wakati tayari vile vinatakiwa viwe tu kama vi agents, unajua vifremu vidogo. So nikasema acha nijipange niwe na sehemu 5: Geita, Mwanza, Arusha, Mbeya, yani sehemu zile ambazo Dodoma, sehemu zile ambazo kuna wateja wangu sana ambao nahisi wanateseka. So nikituma mzigo kwa pamoja inakuwa sio ghali, yani sio gharama kutuma, tofauti na ile mteja mmoja mmoja unakuwa unamtumia wanateseka. So baadhi ya maagent nimewapata, nataka kwenda kuwatembelea, kusajili, kulipia frame. Nilichokuwa nasema kwamba sitaki frame ambayo inazidi 200,000, ni 200,000 kushuka chini. Kwa hiyo ile frame ya Arusha nilikuwa nishapata 600,000. Kwa hiyo nikasema nitalipaje kodi sehemu zote? Hata kama mtu unapata, lakini unatakiwa uangalie kulingana na budget. Unajua ukishakuwa mfanyabiashara unakuwa una budget kishenzi. Kwa hiyo kitu cha 2,000 unaona kama da, hii si faida yangu ya kitenge, kwa nini 2,000 nichezee? Kwa hiyo mtu unakuwa the more unavyofanya biashara ndio the more unakuwa mtu unakuwa mbaili. Kwa hiyo nimekuwa mbaili sana. Sifanye vitu yani bila kutumia akili. Natumia sana akili. So nimeandaa, nimeshatembea mikoa 3, bado mikoa 2 nataka kumalizia. Alafu nikishapata uhakika nikaa nao watu kuwapiga picha, kuwasajili, sign contract, ndio nakuwa nawaweka sasa pale. Kwa hiyo nawakuwa nawalipa kwa kitenge. Kwa hiyo anakuwa yuko ni rahisi kuuza kwa sababu anajua kabisa hapa nitalipwa kwa kitenge. Lakini katika kile kitenge kinakuwa kina nembo, kwa sababu mtu mwingine anaweza ukamweka sehemu akaweka tena mzigo wake. Kuna ujanja kama huo. Umeelewa? Yeah, so kuna vitu vingi nimejipanga sana. Yeah, nimejipanga vitu vingi. So nasubiri vimalizike alafu nitawatangazia watu wangu.
Tumeona wasanii wengi wa Kongo wametangaza nia kwenye majimbo mbalimbali. Kwako huu upepo unapita tena?
Yaani vipi?
Wasanii wengi wenye majina makubwa wameamua kuingia kwenye siasa sasa rasmi wakiwa wanatamani kuwa na majimbo mbalimbali. Kwa upande wako ikoje? Kwa sababu kwa upande wa wanawake imekuwa chache sana.
Mimi kiukweli nataka nikuambie kitu kimoja. Mimi atokee rais aseme kwamba nataka uwe kiongozi, mimi nitamwambia rais nashukuru sana, napenda. Lakini Yani ni kitu ambacho sijawahi kupenda yani.
Okay. Nasema hivi Shishi, hebu waambie wakaribishe wateja wanaokwenda kula chakula kizuri kutoka kwako kwa Kiingereza, waambie kwamba siku ya leo kupitia Shishi Food kuna chakula gani na chakula gani kwa Kiingereza.
Sijawahi kupenda kuwa kiongozi. Kwa sababu mimi na huruma sana. Umenelewa? Yeah, mimi na huruma sana. Lakini mbali na huruma, mimi na hasira za karibu. Umeelewa? Kwa hiyo naweza kitu nikatakiwa kusimamia, mimi nikashindwa.
Tell me Shishi.
Mimi hata wafanyakazi wangu wenyewe nashindwa kuwasimamia. Yani inatokea kwamba wananiheshimu kwa sababu ni madam, kwa sababu tayari ninawapa wao kula.
Shishi kidogo tu, kidogo tu. Unajua Shishi una confidence, unajua eh? Sawa, okay, thank you. Tell.
Yani nalinda familia zao, umeelewa? Nafanya familia zao ziishi, wananiheshimu. Kwa hiyo nashindwa kuwagombeza, wanashindwa kunikosea. Lakini mbali na hapo mimi siwezi kugombeza. Yani siwezi kusimamia jambo. Umeelewa? Niko straight sana, niko naweza, yani naweza vitu vingi, lakini uongozi, unajua uongozi sio kitu cha kusema tu kwamba eti unataka kugombea au unachukulia poa tu kwa ajili una jina, kwa ajili ni star. No, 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 no. Mimi siamini katika hilo.
Hapo hapo mniacha mishi.
Siamini katika hilo. Ni kama kwenye sanaa. Kwenye sanaa unaweza ukawa mzuri, unaweza ukawa una kila kitu cha kuweza kuwa msanii, lakini wewe sio mwana, yani sio kipaji chako.
Okay. Mishikaki.
Sio, unanielewa? Kwa mimi sio kipaji changu kuwa kiongozi.
Big time sister, na shughuli njema.
Barbecue,
Thank you so much.